Jambo ambalo watu wanajiuliza ni kwamba baraka zangu ziko wapi? Swala la kupata baraka liko given.
Oh yes.
Haipo kwamba baraka yako ipo au haipo. Jibu ni rahisi, ipo.
Oh yes.
Hata nikutie moyo asubuhi ya leo.
Oh yes.
Baraka yako ipo. Mshike mwenzako mkono hivi, mwambie baraka yako sio swala la kujadili. Ipo. Mwambie na mwingine baraka yako sio swala la kujadili. Ipo. Mwambie na mwingine baraka yako sio swala la kujiuliza. Ipo. Listen. Lakini kuna misingi ambayo nataka muizingatie mnapotafuta baraka au unapohitaji kufahamu hazina zako zimestirika wapi.
Oh yes.
Niseme hivi, baraka zako zimestiriwa sehemu.
Oh yes.
Sehemu ya kwanza ambayo baraka yako imestirika ni ndani ya Mungu mwenyewe.
Oh yes. Oh yes.
Ndani ya Mungu zipo baraka za watu. Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume kwamba ndani yake ndipo kulikuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ndani yake Mungu ndiko ulikuweko uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya nini? Ya watu. Kwa kuna baraka direct iko ndani ya Mungu mwenyewe. Na hii baraka kuipata condition yake ni lazima umpate Mungu. Kwa hiyo wasio na Mungu au wasiomtafuta Mungu hawezi kuipata hii baraka. Condition pekee hii baraka ni kwamba lazima umtafute Mungu, lazima umsikie Mungu. Maandiko yanasema kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati ya kwamba usikiapo leo sauti ya Bwana Mungu wako kufanya maagizo yake yote, ndipo baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. So condition hii baraka ni kwamba umsikie Mungu mwenyewe, no, sio mtu mwingine. So kuna baraka ambayo lazima uwe na encounter na Mungu. Labda niende deeper niseme hivi, kama hakuna siku ambayo utakuwa na kikao maalum wewe na Mungu, kuna aina ya baraka, sio zote. Kuna aina ya baraka utakuja kuipata.
Oh yes.
Ndio maana katika maandiko utakuta kuna watu kama Paulo anasema sikukutana na mwanadamu, sikukutana na mtu yeyote, bali nakutana na Bwana Yesu pale Dameski. Na yukutana na Yesu njia ya kwenda Dameski. Kuna siku ambapo aidha katika maombi, aidha katika ndoto, ukitokewa na hali ya Mungu kukuongea na wewe direct, aidha kutumia malaika au vyovyote vile, kuna special blessing huwa inakuja kwenye maisha yako. Lakini kuna baraka ziko ndani yako wewe mwenyewe. Hakuna baraka ambayo watu wanaikosa kama baraka iliyo ndani yao. Kuna watu wanazunguka ulimwengu mzima wakitafuta baraka fulani, kumbe wanayo ndani. Yesu Kristo akakutana na wanafunzi akawaambia hivi, wakamuuliza Yesu Kristo, ufalme wa Mungu unatokea wapi? Wakamwambia ufalme wa Mungu unatokea wapi? Akamwambia, hey, msidanganywe na mtu kwamba watu watawaambia angalia unatokea mashariki au unatokea magharibi, lakini angalieni ufalme wa Mungu uko ndani yenu ninyi wenyewe. So kuna baraka ambazo zimekuwa invested ndani yako. Pia sema angalieni si mashariki wala si magharibi unapotoka ufalme wa nini, lakini ufalme wa Mungu uko ndani yenu ninyi wenyewe. So kuna mambo ambayo ya ufalme Mungu ameweka ndani yako.
Oh yes.
Kwa hii ni kujijua au kujikubali. Nitakupa mojawapo ya namna ya kupata baraka zilizo ndani mwako.
Oh yes.
Njia mojawapo ni kujikubali.
Oh yes.
Inua mkono, sema najikubali. Sema najikubali. Hivyo hivyo ulivyoumbwa, hivyo hivyo na umbo lako, hivyo hivyo na rangi yako, hivyo hivyo na kabila lako, hivyo hivyo na elimu yako, hivyo hivyo na ukoo wako, kuna baraka unayo ndani yako. Nyosha mkono, sema najikubali. Fanya hivi. Sio hivyo hivi, najikubali. So kuna baraka ambayo iko ndani. Yesu akamwambia angalieni ufalme wa Mungu, mtu asiwadanganye kwamba angalia unatokea mashariki, angalia unatokea magharibi, lakini ufalme wa Mungu uko ndani yenu wenyewe. Kwa hiyo Mungu anajaribu kuambia kwamba kuna vitu viko ndani. Njia moja wapo ya kuvipata vitu hivyo ndani yako, jikubali mwenyewe. Njia ya pili, viseme, jizoeshe kuvitamka. Mimi nitainuliwa, mimi nina hivi, mimi nina hivi. Watu wengi hizi baraka zimekufa kwa sababu gani? Wamejikatili kwa maneno yao wenyewe. Mimi siwezi, mimi sitapata, sidhani kama nimechaguliwa, sidhani kama nastahili. Maneno haya yanafanya baraka iliyo ndani mwako isichomoze. Kwa hiyo nakupa tu namna mbili. Njia ya kwanza nimesema, kwanza jikubali. Katika kitu ambacho watu wanielewi mimi hata ungenipeleka kwa watu wakubwa wote, nikifika pale naonaga mimi ni mkubwa wao.
Hata hapo unielewa, hata mlivyojaa hivi mimi naona mimi ndo baba lao. Sio kwamba nadharau wengine, lazima ujikubali kwanza. Anaongea na watu, lazima ujikubali kwanza. Usipende kujikataa. Kama Mungu hajanikataa, najikataaje mie? Kama Mungu hajanitupa, najitupaje mie? Kama Mungu hajanikatili, najikatilije maisha yangu mwenyewe? Unaona unachokisema? Unaona unachokisema? Kwa baraka zilizo ndani mwako jikubali kwanza.
Oh yes.
Sasa hata siku moja wewe mwanamke unajua kusema I'm beautiful, afu unategemea Mungu mwingine akwambie you are beautiful. Ndio maana no wonder kila siku anakuambia una kichogo. Kwa sababu wewe mwenyewe binafsi hakuna siku umeenda kwenye kioo ukajiangalia, hata kama alipo sema alipo kwa imani. Unanielewa? Nendeni mkawatafute watu ambao wanajikubali. Hata kwenye mtandao, angalia followers walionao. Angalia mtu akiamka anasema, hey, am I looking beautiful? Wanajaa. Kwa sababu yeye mwenyewe kashajisema. Lakini muangalie mtu ambaye hata unamuona yuko vizuri lakini hajisemi, hajikubali. Hakuna kukufuata. Hakuna mtu anakiamini kitu kisichojiamini. Sema tena, jikubali. Lakini namna ya pili, sema kile unachofanyaje? Unachojikubali. Sema I'm like this. Nimeinuliwa. Unafanya mtihani usio kusema sijui ni kwamba nitafaulu katika jina la Yesu aliye hai. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia, hivi mtumishi wa Mungu mimi kweli nitaolewa? Nikamwambia ondoa jinsia. Unajua vitu vingine msomo ananiuliza, inategemea siku umenikutaje. Kama una jinsia ndio. Mungu aliweka ya nini sasa? Hiyo kifaa lazima itumike, sio? Unaona aibu nini? Acha ujinga. Ulipewa mdomo, unakula uli. As long umepewa mdomo, usiulize chakula kiko wapi, kitakuja. Ulipewa tumbo. Ulipewa tumbo, chakula kipo. Ulipewa mwili, lazima uvae. Ulipewa kiungo, lazima uolewe. Vigelegele wapi? Mbona mikono inatumika? Mbona miguu inatumika? Hivi vingine utaolewa na utaoa kwa jina Yesu. Naongea mnanishangaa, lakini naongea vitu reality. Lazima ujikubali na utamka itakuwa. Unaenda shule unaniambia nitafaulu, ulienda kufanyaje? Mungu angejua hutaki kufaulu ungeenda kufanyaje? Msasa mtu anafanya kazi anasema hivi nitapata mshahara. Uko nje ya akili yako wewe. As long anafanya kazi mshahara lazima. Kuna vitu vingine anza kuvitamka mwenyewe. Unanielewa? Unanielewa? Namba moja, baraka zinapatikana ndani ya nani? Ndani ya Mungu mwenyewe. Nyingine ndani ya Mungu. Namba mbili, ndani yako mwenyewe. Namba tatu, kuna baraka ziko sehemu au kwenye eneo fulani. Sasa condition ya baraka hizo ndani ya eneo fulani. Are you listening? Wangapi wananisikia? Condition ya baraka ambazo ziko eneo fulani ni kwamba lazima uende hilo eneo. Sasa kuna mtu ana struggle hapa, hana baraka fulani, lakini kumbe Mungu simply ameweka sehemu fulani. Maombi yangu asubuhi ya leo, utajikuta kwa namna yote ile umefika Canada kama kuna baraka yako. Hapa room na nibariki, hapa room, hapa room. Utajikuta kwa namna yote ile umefika India kama kuna baraka yako. Utajikuta namna yote ile umeingia bungeni kama kuna baraka yako. Utajikuta namna yote ile umeingia Ikulu kama kuna baraka yako. Utajikuta namna yote ile umeenda Brazil kama kuna baraka yako. Somebody say inapokea. Na kuombea kwa jina la Yesu. Mungu akufix kwenye location yako. Mungu akufix kwenye baraka yako. Sema naenda, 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 naenda. Hebu tembea kwa imani, sema kwa jina la Yesu. Naanza safari. Naenda nchi ile. Naenda mkoa ule.
Naenda idara ile, naenda ofisi ile, baraka yangu iliko. Naenda, naenda, naenda sasa, naenda sasa, naondoa kikwazo. Kuna mahali baraka yangu imewekwa, lazima niende. Keti kidogo. Yesu akamwambia wale watu walipofufuka, wakati wanalia pale nje ya kaburi, Biblia inasema amefufuka. Biblia inasema malaika atokea akamwambia amefufuka, yuko tena wapi? Kaburini. Nendeni mkawaambie wanafunzi wake na Petro pia mumwambie. Japokuwa alinikana, lakini mwambieni nimefufuka. Nimetangulia kwenda wapi? Galilaya. Na huko Galilaya, na huko Galilaya ndiko watakapofanyaje? Kuna listen, kuna shetani ni muongo. Anajaribu kutight, ndio maana watu wengi wanatafuta visa hawapati. Akitaka kusafiri kuna jambo linatokea. Mara sijui ndege imepostpone safari. Mara safari imekuwa cancelled. Kuna mahali shetani hataki ukanyage. Maana shetani anafahamu andiko. Mahali mtakapotia miguu yenu kukanyaga. Bora nyie mmeanza kuelewa. Bwana amewapa kufanyaje? Kumiliki. So kuna baraka ambazo condition yake ni kwenda eneo. Wangapi wanaanza kunielewa? Yesu akawapa ahadi wanafunzi ya Roho Mtakatifu. Akasema mkienda eneo lolote hamtaipokea ahadi ya Baba, ila wale watakaosubiri wapi? Yerusalemu. So issue ni kwamba Roho Mtakatifu yupo? Yes. Roho Mtakatifu atatolewa? Yes. Kwa nini wengine walimkosa? Hawakuwa Yerusalemu. Ni baraka ngapi ambazo zilitakiwa mwezi wa 4 huo umeshafika pale Cape Town lakini hujafika? Nyosha mkono ni kuongeza maombi mazito. Sema Mungu, nafahamu kalenda yangu ambayo kalenda imejaa baraka zangu. Mwezi fulani niwe sehemu fulani, nipokee jambo fulani. Tarehe fulani niwe sehemu fulani, nipokee jambo fulani. Kila kikwazo cha kuzuia safari yangu, cha kuzuia mimi kumove, kila ukuta kunizuia, piga kelele, toka, toka, toka. Wangapi wameelewa? Wangapi wameelewa? Unaweza kuwa una safa hapa. So nini? Kumbe Mungu anakusubiri siku moja tu umefika Bangladesh. Unashangaa jambo wewe utafuta miaka 9. Unakuta Bangladesh. Naongea watu wanashangilia, hawajui hapa niko naombea watu. Niko nafungua safari. Utasikia sijaombea, ndio nakuombea hivyo wewe. Naona nitazama nafungua safari zako. Unatafuta visa, ikiwa kuna kitu chako huko, visa funguka, milango funguka, pokea baraka, upate nauli, upate usafiri, milango funguka, pokea.